Katika ukombozi kwenye kila hatua tulionayo. Na leo ndio ibada ya ukombozi. Na leo ni Ijumaa ya ukombozi. Imebeba kukomboa hatua nyingine kwenye maisha yako. Leo nakuhitaji uwe kama chombo kitupu ambacho hakijaja na chochote, kinatakiwa kijazwe leo hapo. Mimi si ni ndugu yenu, na ni mhubiri wenu, na ni mtumishi wenu, na ni mjumbe wa Mungu kwa ajili yenu. Kwa siku zote ndugu lazima wahurumie ndugu zake, na siku zote ndugu lazima wajali ndugu zake, na siku zote ndugu lazima wapende ndugu zake, na siku zote ndugu lazima watetee ndugu zake. Na mimi nipo kwa ajili ya hilo, kwa ajili yenu nyinyi. Hata Mungu akisema nakasirika kwa ajili yenu, mimi nasimama kuwatetea ninyi ndugu zangu. Ninapomwambia Bwana acha usifanye hivi, anatulia kwa sababu yeye ndo aliyenituma kwenu. Haleluya. Kwa hiyo leo nakwenda kutaka kujaza vitu ambavyo vilikuwa vimepungua. Palipo mahali palikuwa na uhitaji, umesafiri kutoka mbali, umekuja ukiwa na chombo cha kubebea unachokitaka. Najua ujio wako hapa kuna kitu unakitaka. Kwa hiyo umekuja na gunia. Sema gunia. Gunia ni chombo kinachobebea nafaka. Kwa leo hilo gunia litajazwa na utawekewa na vitu juu ya hiyo gunia. Ninavyo vya kukupa leo jioni ya leo. Ninavyo vya kukujaza jioni ya leo. Kile ulichokuwa umekuja nacho kwamba ndio kitakwenda kukusaidia ujazwe, hicho nakiweka kando. Baada ya kukujazia hicho ulikuwa umekuja nacho utakiweka juu ya gunia. Sijasikia kama unasikia raha. Sijasikia kama unasikia niongee jambo hili kwa ajili yako. Ukiwa tayari leo unatoka na kitu leo. Unatoka utakuwa uko full. Tamanio langu ni kukusudia yaliyokuja uliokuja nayo yanaenda kumalizwa. Kwa mujibu wa neno la Mungu linavyozungumza. Habari hizi ningezichukulia kama zilivyo, zingekuwa zinahusu chakula na upungufu wa chakula ambacho walipungukiwa wana wa Yakobo. Na baba yao ndiye aliwatuma waende huko, na walikokwenda hawakujua wanakwenda kwa ndugu yao ambaye wangemkuta angeweza kuwapa vitu. Na nyinyi mmekuja, wengi wao hamkujua kama mnakuja kunikuta mimi nikiwa kama Yusufu kwa ajili yenu. Nimetangulizwa kwa ajili ya kuwatengenezea mipango mipya ili kuwajaza nyinyi pamoja na vizazi vyenu, ili kuwajaza nyinyi pamoja na vizazi vitakavyotokana na vizazi vya vizazi vyenu. Yamkini leo liko jambo litafanyika ambalo litakumbukwa kwenye maisha ya miaka yako yote. Uko tayari ninene neno la Bwana? Uko tayari nilifunue kama lilivyo? Uko tayari nikupatie yale Mungu ametaka? Kwa sababu kushuka kuja kuabudu hapa liko jambo limekuleta. Kama wana wa Yakobo walivyoshuka na kuelekea Misri, kuna jambo liliwaleta. Aliye na jambo lililomleta lazima ajazwe. Najua hujaja hivi hivi, hujaja kunishangaa, umekuja kuna jambo. Na mimi nipo kwa ajili ya hilo jambo, sipo kwa ajili ya jambo lingine. Na nataka hilo jambo lako litimilizwe leo. Ukirudi nyumbani ukapokelewe kwa furaha leo. Ukirudi nyumbani machozi yakafutike. Ukirudi nyumbani ukapelekee furaha itakayosababisha nyumba yote ijae furaha. Ninaye Yesu wa Nazareti ndo nimekuleta jioni. Huyo ndo atafanya maajabu kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu mwenye mashaka kuhusu Yesu kwamba hamuhusu. Ninyi nyote Yesu anawahusu. Huyo ndiye aliye mkombozi wenu, na yeye ndiye aliyenituma nifanye mambo haya leo jioni ya leo. Amenituma kwa neno lake ili niwape leo baraka zenu. Amenituma kwa neno lake ili niwajaze mahali mlipokuwa mmepungukiwa.
Amenituma ili niwaongeze mahali ambapo mlikuwa mpo padogo. Amenituma ili mpate nguvu mahali ambapo mliishiwa nguvu. Na leo kama umekuja unalihitaji jambo hili, leo litakamilika kwako. Uwezi ukashuka ukaacha nyumba zako zote kule ukashuka bondeni hapo ukaje, alafu sione lile Mungu anataka kulifanya. Leo lazima lifanye. Atatenda kwa ajili yako wewe. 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 Kama unanielewa leo, furahi kwa sababu ni siku yako. Nataka nikwambie mambo haya mazito. Miaka ile ilikuwa ni miaka watu walikuwa na njaa, na njaa ilikuwa imekumba dunia nzima kama hivi leo. Maisha ya watu yako katika hali ya uhitaji duniani kote, wakimtaka Mungu awe mjibu wa majibu yao, awe mjibu wa maswali yao, awe mtenda katika kutendewa kwao. Yamkini hii ndio Misri yako leo. Alafu Mungu amekufanya mahali hapo uje ule ushibe, na anakuandalia mpango mzuri kwa ajili ya wakati wa baadaye. Mikakati inaonyesha kwamba palikuwa na tukio ambalo lilisababisha mambo ya maisha ya watu yawe na hali ya uhitaji mkubwa. Na yalitokana na nini? Kulingana na utaratibu wa Mungu alikuwa amejiwekea siku zile za mtumishi wake Yusufu. Dunia ilikumbwa na uhitaji kwa sababu ya Yusufu, ili Mungu ajitukuze ndani ya Yusufu katika nchi mahali atakapokaa. Na ilikuwa ni sababu ya Mungu afanye hivyo ili pia ajulikane mbinguni yupo kwa ajili ya watu. Na haikuwa kwa ajili ya Yusufu tu, ni pamoja na nyumba ya Farao nzima, taifa ambalo lilikuwa limjui Mungu limjue, na nduguze wale walijua wamemuua wapate kumuona yu hai. Mwangalie jirani yako, mwambie, hivi unafikiri anayekutesa ana makusudi mabaya? Mwambie ni malengo ya kukuvusha ufikie hatima yako, kwa sababu bila kufanya hivyo huwezi ukasogea ukafika. Kwa hiyo usimchukie yeye anayezungumza na wewe kuhusu habari yoyote inayoumiza moyo. Amewekwa kwa ajili ya kukuvusha akufikishe mahali, alafu baadaye huyo utamsaidia wewe, sio yeye tena. Unanielewa hapo? Unanielewa hapo? Usiwe na muda mwingi kuyalilia maumivu, uwe na muda mwingi kutafakari unakokwenda. Kuna gunia la mtu limeanza kujaa polepole hapo. Okay. Ndio napeleka taratibu na mimi na ngano. Na ngano ni mwili wa Yesu, na leo utajaa. Haleluya. Kila maumivu yana mahali ambapo yanaishia. Kila teso lina mahali ambapo linaishia. Kila changamoto lina mahali ambapo linaishia. Na leo nakujaza ili ujue kabisa unakokwenda, siku ambako utakwenda kuumia, unakwenda kufurahi. Yes. Ndio maana nimekuambia leo maumivu yako nitayaweka hapo. Nitakujaza vitu vya Mungu, alafu yale maumivu nitayaweka juu ya gunia. Maumivu uliyokuja nayo yatakaa juu ya gunia. Baada ya gunia kujaa kile ambacho kuwa nacho mimi nikakijaza, Ili ule mzigo ubebwe na lile ngano iliyo ndani. Uone sasa wepesi wa mzigo wako hautakuwa mgumu. Unanielewa ninachozungumza? Alafu na kuruhusu piga hatua elekee. Baada ya kupiga hatua kuelekea, kuna neema itakayoendelea kukupa wewe furaha. Haleluya. Haleluya. Leo hata kale ka ugonjwa kale ambako madaktari waliongea kwamba yani sijui wamefanyaje, kwamba sasa wewe hautakuwa mtu wa kuishi kama mtu mwingine. Mimi nakwambia leo utaishi kama mtu mwingine. Kuna gunia linajaa hapo polepole. Nasema wewe utaishi kama mtu mwingine. Hautaishi kama daktari alivyosema, bali nasema kama neno la Mungu linasema utaishi, ili uweze kuwa na nguvu ya kusimulia maajabu yake yaliyo makubwa. Nataka pole pole hilo gunia liingie. Anasema kwa kadri awezavyo mtu kubeba. Na mimi nasema kwa kadri utakavyopokea ndivyo yatakwenda kukaa. Anasema kwa kadri awezavyo mtu kubeba. Alafu likishaja, chukua na ile fedha yake iweke juu ya mdomo wa gunia. Yaani lisikae ndani ya gunia, uweke juu. Ngano iwe ibebe ile fedha. Kwa lugha ya kinabii, fedha ni changamoto, mzigo wa usumbufu wa mtu. Ngano ni nguvu ya Mungu inayokaa ndani ya mtu, inampa endelee kuwa na nguvu ya kutembea, awe na uwezo wa kuishi, ashibe furaha. Gunia ni mwili wako. Haleluya. Si umekuja na leo nataka yani kila kilichokuwa king'ai kwenye maisha yako kianze kung'aa. Kuna mtu anamwamini Kristo kwamba saa hii anafanya jambo. Hakuna utani wala matata, bali leo ni siku ya mtu mmoja wapo leo kuchomoza leo. Kilichokuwa kimejificha ndani kitawekwa mdomoni ili kionekane. Ukisoma hapo kiendelea utaona walifika sehemu wakaangalia, unakuta mdomoni kunaonekana kitu. Mbona hakuchukua? Atachukuaje vitu ambavyo hana haja navyo? Ana haja ya kukujazia tu. Na Mungu leo ana haja ya kujaziana kitu cha kuchukua kwako, anakujazia leo. Kija na uchungu, juu uchungu wote utakaa mdomoni, mwenye mdomo wa gunia. Ili ukifika sehemu unautema nje. Lakini ukiwa tumboni sio rahisi kuutema. Tuko pamoja hapo? Unapenda nikutafsirie zaidi, niende dipa eh? Changamka kwa sababu Bwana anataka afanye jambo. Ukizubaa yanapungua, hayawezi kukutosha kwa sababu utakuwa umeshindwa kuyabeba. Anasema umjazie kwa kadri atakavyobeba. Sasa kama huna uwezo wa kubeba, yanaishia njiani. Lakini kwa kadri unavyochekecha gunia lako, ndivyo yanakuja mengi, yanajaa kwa ajili yako. Na yakijaa yanakusaidia wewe hatua ya maisha mengine, kukusogeza miaka mingine ya mbele. Kumbuka hiki nakujazia kwa ajili ya kusogeza miaka mingine ya mbele, ili utakapokuja kuletwa sasa ukae kwenye neema, na baada ya neema alafu kuna neema nyingine iko mbele. Ni hatua tatu za baadaye. Keti kwenye kiti, ondoa mashaka, leo ni siku yako. Alafu tulia huku ukifurahia, maana leo ni siku ya kujazwa. Sema siku ya kujazwa. Tafakari hivyo, sema leo Mungu nijaze. Itoshe kwamba mambo mengi yanayonitesa leo yatakuwa juu ya mdomo wa gunia. Ni rahisi kitu kilichoko juu rahisi kukitoa, na ndio maana hawakutoa ngano, walitoa kilichokuwa juu ya mdomo wa gunia.
Walikitoa wenyewe, sio kwamba ngano ndio ilikitoa kile. Kinawekwa kando, alafu baada ya kujaa gunia kinawekwa juu ya mdomo, kwamba hiki ndio kilikuwa kinasumbua kione. Utakiona kilikuwa kinakusumbua, kitakuwa juu ya mdomo wa gunia, na ukikiona basi ni rahisi kukiweka pembeni. Mwingine anataka kuwaza, ngoja nikutafsirie. Chochote kinachokusumbua ni kile ulichokiweka kwamba ni cha thamani, lakini kwa Mungu hakina thamani. Na ndio maana walisema sasa njaa inatusumbua, wacha tumpelekee hela nyingi. Walipofika kule aliweka hela zao pembeni, alafu akawapa chakula, alafu kawawekea na hela zao. Chochote kinachokutesa ambacho unakiona cha thamani leo kitawekwa kando, alafu utajazwa vitu vya thamani. Alafu kile ambacho ulikuwa unakiona cha thamani kitawekwa kando, alafu utakiangalia, Bwana hajachukua.
Uko ofisini kwenye kidude chake.
Hawajanielewa hawa. Mmenielewa vema ninachozungumza hapa?
Muulize shemeji.
Sasa cha thamani kinanitesaje? Litakutesaje jambo ambalo halina thamani kwako? Lolote linalokutesa ni lile umeliwekea thamani. Kile ambacho unasema cha thamani ndio kinakutesa. Mbona yale hujawekea thamani, mbona hayakutesi kwa chochote? Na yasumbue yale ambayo sio ya thamani. Halo. Unapenda niendelee kusema? Chekecha gunia, mimi ninene mengi kwa ajili yako. Yeah. Unasema, oh, mimi changamoto, changamoto. Changamoto haikusumbui wewe kwa sababu eti inakufuata. Wewe ndio umetamani. Kila ambacho kinakupa changamoto ulikitamani wewe. Maana kila ambacho hujakitamani kitakupaje changamoto? Kitaanzaje kwanza? Hujakipa kipaumbele, kitaanzaje? Ukitamani kulalia godoro zuri litakupa changamoto, utafute hela. Kila ambacho hakina thamani kwako, huhangaiki nacho, hakikusumbui. Unanielewa? Mwana wa mfalme wa Mungu, unanielewa? Mwana wa Yehova, unanielewa vizuri? Gunia lina kuna vitu linakuchukua eh? Okay. Nami nitanena kama ulivyotaka. Tunapopiga hatua za kutamani kuyajua maisha yetu, tunakuwa pia hatuna uwezo kuyajua, na kinachosababisha tusiyajue ni zile changamoto. Kwa nini? Tunajua changamoto kuliko kile kinachoweza kutusaidia kutuondolea changamoto. Maana ndivyo tunavyoweka kwanza kuvizingatia. Na ukimuuliza mtu hapa, mwite mwenye changamoto. Ukiongea tu changamoto yako, unajua cha kwanza machozi. Maana hilo jambo analililia. Japo utamwona analia kwa uchungu, ndiyo atakuwa analia kwa uchungu, lakini kwa nini alililia jambo ambalo halina kitu? Haleluya. Yesu mwenyewe alipomlilia akasema, msinililie mimi, mlitakiwa mjililie ninyi kwanza na watoto wenu. Nguvu ya jambo ni pale unapolililia na lenyewe linakuwa linajitenga na wewe, alafu linaendelea kukubana, na linapokubana kuna hali ya kukosa msaada, kuto kujidhihirisha kwako kwa haraka, kwa sababu kile ambacho kinazuia kisijidhihirishe kwa haraka ni vile ambavyo umelichukulia hilo jambo kama ni kubwa na ni gumu. Ukilichukulia kama ni kubwa na ni gumu, ndivyo linavyokuwa gumu na msaada unakuwa haupo, kwa sababu Mungu anaangalia kwa nini umelichukulia kuwa kubwa.
Kwa linaweza kuwa kubwa kuliko yeye awezaye kukusaidia. Kwa ukiliweka kama ni kubwa, Mungu basi lazima asitishe msaada wa haraka kuja kwako, kulingana na jinsi ulivyochukulia jambo kuwa ni kubwa. Ukubwa wa jambo ni wako wewe mwanadamu. Kwa Mungu hamna jambo kubwa wala gumu. Hapa duniani vitu vyote tunavyoviona vimetishwa chini ya Kristo ambaye ndio Mwokozi wetu, na vyote vinapiga magoti kwake. Sasa wewe nini? Umeshindwaje kuelewa hiki? Yeye litashughulikiwa na Bwana. Unaendelea na safari. Haleluya. Watoto hawakusikilizi, usilie kwa sababu hawakusikilizi. Waangalie wanasema ni hawa watashughulikiwa na Bwana, maana watoto watafundishwa na Bwana. Ndivyo ilivyoandikwa. Anasema watoto wako watafundishwa na Bwana. Mwingine anasema watoto wananitesa, mtumishi niombee. Kuna saa naweza kuombea na watumishi hata 200, alafu watoto bado wakaendelea kuwa vile. Maana kumkabidhi Bwana njia zako. Anasema mkabidhi Bwana njia zako, naye atayanyosha mapito yako. Si anajua? Anasema wajazie kwa kadiri wawezavyo kuchukua, na fedha iweke juu ya midomo ya kila gunia. Ina maana gani? Ina maana kwamba wenyewe hizo hela walijua zina thamani kuliko vile mtu yule awaonavyo wao. Kwa Mungu hatambui tatizo lako kuliko wewe anavyokuona. Yeye Mungu haangalii tatizo kwanza kwako, huangalia wewe uliye na thamani kuliko hilo tatizo. Kumbuka wewe una thamani kuliko tatizo, kuliko changamoto. Na Mungu haangalii changamoto ulionayo, anaanza kukuangalia wewe. Anasema nimesikia kilio cha watu wangu, nami nimeshuka ili niwaokoe, maana nimeona mzigo wao ni mzito. Kwa anaanza kuangalia watu, haangalii mzigo kwanza. Upo hapo naongea na mtu hapo? Kuna mtu naongea naye? Unaonaje wewe uliyelialia leo? Umekesha unalia. Umekesha unawaza mawazo mpaka kuna kucha. Usi upumbavu. Ni upumbavu kabisa. Jambo linakusumbua sio lako, acha lisumbukane na Bwana. Una usingizi, tafuta usingizi, lala, liachie lijisumbukie. Kwa nini ubebe jambo lale nalo mpaka uko nalo unakosa usingizi? Kuna jambo linakuja nataka kukosea usingizi, mkabidhi Bwana. Kwani kitabu kinasemaje kukuhusu? Mpelekee mizigo yako naye atakupumzisha. Sipo kwenye 11 Kitabu cha Injili ya Mathayo 28 mpaka 30. Kapasome some hapo wewe unaelialia. Pelekee Bwana hiyo mizigo yako. Mwingine anasema nitampelekeaje, nitamuona wapi? Njoo hapo. Mimi ni mwalimu wako, nimewekwa kwa ajili yako kwa niaba ya Bwana Yesu. Hujui namna kuondoa, njoo. Kama nitakuombea au nitakushauri, maana ushauri nao ni dawa, inaponya moyo. Maombezi nayo ni dawa, inaondoa kilikuwa kinakusumbua. Kuliko kaendelea kujifungia eti kulala kuwaza. Kulala kuwaza hakumpi Mungu nafasi ya kukusaidia wewe. Ukiendelea kusoma hapo, sijataka nisome chote. Njaa, chakula walichokuwa wamebeba kikaishi. Kama vile sasa tunapokuwa tunapokea baraka za Mungu, usipokuwa na muda wa kuhudhuria mara kwa mara, siku mnaishiwa ndani, unaanza kuwaza kama mtu wa zamani vile vile.
Mwisho wa siku Mungu anahurumia. Huyu atashuka mpaka lini? Mpaka lini? Ngoja nimwambie tu, hamia hapa hapa. Hapa ndo utashiba, utakula. Haleluya. Haleluya. Hapo hujafurahi, si ndivyo inavyokuaga? Umebeba kwenye gunia, umebeba kwenye gunia, bado njaa inakusumbua. Anasema basi bora uhamie hapa hapa ili ule vizuri. Usipohamia si ushibi. Vinaisha. Unabeba na hela yako, unakuta bado tumekuwekea shida yako iko pale pale kwenye gunia, kwenye mdomo wa gunia. Na Bwana anakuambia utaitapika. Usipoitapika utaendelea kuja nayo, tunakuwekea juu ya mdomo wa gunia. Utakuwa unaiona, unashiba, baada ya muda unabeba tena hela nyingine. Mpaka useme mimi nitakaa huku kwa Yusufu. Alafu unaanza kushiba, hata hiyo ulikuwa unabeba tena hamna, maana utakuwa unachukua tu, unachukua tu, unachukua tu mpaka utakapofika hatua sasa ya kuelekea Kanaani. Na atakaye kupeleka Kanaani ni mimi mwenyewe. Haleluya. Gunia limeanza kusogea sogea. Nataka leo ukitoka hapa usije ukawa mtu anayelialia. Kwa Yesu kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri kwamba yeye ni Bwana. Sema kwa kinywa chako, sema kwa Yesu kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri kwamba Yesu ni Bwana. Maandiko yanasema kwa maana yeye amepewa jina lipitalo majina yote, amekirimiwa na Mungu na amefanywa kuwa mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Mkisema viumbe, anaanza kuangalia watu. So watu mpaka vitu vimeumbwa hivyo. Hiyo hela unaosema hela hela iliumbwa hiyo. Ugonjwa uliumbwa huo. Ni roho kabisa. Usije ukajisahau. Hasira imeumbwa hiyo, ni roho. Ina nguvu. Ndio maana mtu mwenye hasira, ile roho ikipanda ya hasira, anaweza kufanya chochote, alafu ikimtoka anaanza kuwaza kwa nini nimefanya hivi? Ile roho imemtoka. Tabu ni kiumbe, ile tabu ile mtu anaposumbuliwa, kiumbe kile kinaanza kumsumbua mtu, hakimruhusu aelekee kwenye maisha yake, inampeleka kwenye kumsumbua. Ni kiumbe lile linaitwa tabu, lina nguvu, linaweza kucontrol mwili wa mtu na akili zake, linaitwa tabu. Matatizo ni kiumbe kabisa, na yenyewe ni roho lile. Mwingine anasema likoje? Sikiliza, Sauli alipomkorofisha Mungu, Mungu alimtumia roho mbaya. Maandiko yanasema hivi, akawa anataabika nayo. Basi ilikuwa lazima aje mtu mwenye roho ya Mungu aje apige kinubi ili ile roho iondoke, kwa sababu amekuja mtu ambaye ana nguvu ya Mungu kuizuia ile tabu isimsumbue. Kwa hiyo kilikuwa kikipigwa kinubi ndini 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 ndini, Bwana ndiye mchungaji wangu. Roho ya Sauli ilikuwa inamsumbua mbaya kutoka kwa Mungu inatulia. Anaanza kuwa kama mtu wa kawaida. Laiti angemkubali Daudi, huenda ndo ile roho ingemwishia kabisa. Lakini hakumkubali. Anampigia kinubi huko anamlenga na mishale. Akasema basi utabaki na hiyo roho. Sisimuli, naongea uhalisia wa maisha yetu. Kila linalokusumbua limekuwa kwenye maisha yako kwa sababu limepata nafasi. Ndio maana ikaandikwa wala msimpe ibilisi nafasi. Unanielewa? Ukimpa upenyo ibilisi anasababisha madhara makubwa kwenye maisha yako.
Na kuna kitu ambacho kinaweza kukusumbua na usikiweze kamwe endapo kama hutathubutu. Mfano, umeokoka. Unajua ukishaokoka, siku ile unapookoka unakuwa na shamra shamra ya kupenda wokovu na kutamani kujua mambo mengi ya Mungu. Ukishapiga mwaka mmoja, unachukulia mazingira ya wokovu kama ni ya kawaida, na huku tabu hujazimaliza zinakusumbua. Ukishaanza kuchukulia hivyo, zile tabu zinaanza kuzalisha matatizo, na matatizo yanazalisha ziki, na ziki inazalisha umaskini, na umaskini unazalisha fukara, na fukara unazalisha kukataliwa. Utakuwa unaongea mbele za watu hamna anayekuelewa. Si fukara, umekataliwa. Ndio maana ukiokoka, changamka uendelee kumjua Mungu zaidi. Alafu endelea kuomba ili ufike viwango vya kuwa mtu ambaye tayari una nguvu ya Mungu ndani. Safari ya maisha ya mtu aliyeokoka ni nyepesi ukiwa na dhamira, ni ngumu usipodhamiria. Kwanza haikupi usikilize habari njema, inakupa utawaliwe na mawazo yako ya tabu ulizonazo, alafu inazuia unasikiliza habari za mambo magumu unayotembea nayo, alafu zinakwambia hili jambo litawezekana kweli kwa Mungu au ukiombewa. Yaani zinazuia kwenye kila doti kwamba hapa kwenye kituo hiki huenda angetokea hapa, ngoja tumwekee mtihani. Alafu zinakupa roho za maswali kwenye kila jambo ili uendelee kuliona ni gumu. Kadri unavyoliona ni gumu ndivyo unavyojitenga mbali na nguvu ya kukusaidia. Haleluya. Nikitaka kuzungumzia habari za kitabu hichi ni kikubwa, hatuwezi kumaliza saa hii. Wewe angalia, hawa watu walikuwa ni watu wa Mungu na Mungu aliweka ahadi kwao na kwa Ibrahimu. Njaa imekumba dunia na wenyewe wako kwenye njaa na wenyewe. Wakati Mungu anasema hata mwache mwenye haki ahangaike wala kwenda kuombaomba. Sasa wanaonekana wanaenda kuomba chakula Misri, wana wa Yakobo. Unataka kuniambia ni nini? Walipoona pagumu na wao wakasema ni pagumu, ndivyo pakawa pagumu. Walipotumainia kwamba wataenda kupata msaada, Mungu akasema nendeni, lakini mimi nimejua nimemweka mtu kule atawawekea mitego na hatakuwa na haja ya jambo lolote, atawapa chochote mtakachokitaka. Amina wana wa Sayuni. Amina wana wa Yerusalemu. Wana wa Yehova, yanawaingia.